Asante sana Bwana Spika. Kwa majina naitwa Shirako, mimi ndio president wa Bunge la Mwananchi, na mimi langu la kwanza linaenda moja kwa moja hadi kwa Rais William Samoei Ruto. Jinsi ninavyoongea sasa hivi najua William Ruto uko huko Vihiga, kwa sababu Natembeya amekuwa Vihiga juzi. Ukitoka Vihiga William Ruto, nataka nikuambie kitu moja. Pitia Kakamega, kuja Kakamega Central Police Station. Askari wako hapa hivi hawana hata stima. Ruto, Central Police Station AP line hakuna stima. Askari wanatumia D-Light, askari wanatumia Sun King, askari wanatumia M-Kopa Solar, askari wanatumia Koroboi, askari wanatumia Candle. Na Central Police Station hapa hivi ndio regional headquarters ya Kakamega mzima. Headquarters ya K9 unit. Mbwa zote zinazaliwa hapa Kakamega. Mbwa zote zinachukua chakula hapa Kakamega. OCPD ofisi yake iko hapa Kakamega. Sub County Police Commander ofisi yake iko hapa Kakamega. Inakuwaje askari ambao wanawalinda nyinyi hamwezi mkawashughulikia kwa maslahi yao madogo madogo? Askari leo tunawatetea kwa sababu nyinyi mkiongea mnafutwa kazi. Hizi nyumba ziko hapa kubwa, ghorofa hizi zilijengwa na wakoloni. Stima iko hapa inapita kila mahali, inaenda mashinani. Mbona msisaidie askari wenu wapate stima? Eh? Mbona msisaidie askari akapata stima? Kenya Power. Wewe unasema unapeleka stima mashinani na askari ambaye analinda mwananchi anakaa katika hali duni.
Hana stima
Watoto wa hao askari wanasoma na nini? Siku hizi CBC ikisema kesho watu waandike homework na stima, mtoto wa askari anapeleka assignment gani kwa shule?
kwa shule.
Eh? Kwa hivyo Murkomen, Ministry wa sijui CS wa Interior Kipchumba Murkomen, naongelea Masengeli IG, umekuwa hapa juzi ukikuja kuzindua mosque. Hiyo mosque hata haina stima ya kufanya la kubar, ile kitu inaipiganga ukelele usiku ile auja haiwezi imba kwa sababu hakuna stima pale. Kwa hivyo mpatie maskari wenu stima, ndio wakitoka huko wakuwe wanajua nini kinaendelea, wasikuja kutusumbua huku nje. Sisi tunakaa kwa stima, wao wanakaa kwa giza. Watu wanalala kwa giza kama mbu. Nikitoka hapo nataka kuzungumzia jambo lingine. Nimeona wazee kule Vihiga County wakikaa kando wakisema kuwa wazee ambao walitawaza Natembeya ati sio wazee kamili. Kwani mimi nataka kuuliza hao wazee walikuwa wanazungumza kuna uzee na tofauti na uzee kuwa kamili? Nyinyi mwache Natembeya, tayari ashatawazwa kuwa msemaji wa Waluhya huko upande wa Vihiga. Na sisi tunamgoja hapa Kakamega akuje na sisi pia tumpatie hiyo mandol. Aende Bungoma the same, aende Busia, aende Trans Nzoia, sisi tunataka Natembeya atembee na sisi. Kwa hiyo muda wote mlikuwa wapi? Mbona hamkuwa mkizungumza kabla Natembeya akuje pale? Sisi tunataka mabadiliko na tumeamua kuwa tutatembea na Natembeya. Mahali ambapo Natembeya atasema anaenda, sisi wote Kakamega, sisi wote Bungoma, Busia, Vihiga, Trans Nzoia, wote tutafuata. Si ndivyo?
Ni hivyo.
Jambo lingine ni jambo kuhusu Barasa na kandarasi za ovyo ambazo unafanya Kakamega County. Kusema kweli, Mheshimiwa Barasa Governor, unatuaibisha. Hakuna vile utakuwa unapeana financial year 2022-2023 una allocate funds kwa barabara na hakuna contractor kwa site. 2024-2025 unaweka pale hakuna contractor kwa site. Kwani hizi pesa zote mnapeleka wapi? Kile kitu ambacho tumeona huko Butali imetushtua sana. Na mimi nasema Boni Khalwale, hata ulichelewa. Huwezi kuwa wewe ni CEC unaulizwa maswali haujui ni pesa ngapi imepeana kwa hii project na uko pale wewe ndio uko in charge. Nani anafaa kujibu hayo maswali? Mimi ninasema hivi, hii katiba yetu inafaa tubadilishe. Section 181 of the Kenyan Constitution should be amended. Kwa sababu ili watu kuimpeach governor lazima wapitie kwa MCA. Na MCAs wa Kakamega County wamewekwa kwa mfuko, Mheshimiwa Barasa anawapatia funeral allowance ya 5000 every week. Kila weekend wako kule mashinani na shilingi 5,000, shilingi 5,000.
5,000 na matanga.
Sasa wataimpeach hadi Barasa. Section 181 of the Kenyan Constitution inafaa ikuwe amended ili wananchi wenyewe wakuwe na uwezo wa kuimpeach watu governor kama Barasa.
Ukuimpeach.
To collect signatures, watu wa collect signatures, to mobilize, tupeleke kwa wanapeleka wapi? Kwa IEBC. Na tuimpeach watu kama wa governor. Kwa sababu kuna vitu zingine watu wanafanya haufai hata kungoja mpaka 2027 ndio utoe mtu kwa kiti. Barasa, kazi yako ni kutembea na magoons, kupiga vita kila mtu. Hiyo ndio project ambazo unafanya. Lakini pesa zikitoka wewe una allocate pesa kwa resources zenye we don't know where they are going. So hiyo kitu Mheshimiwa Mr. Speaker imeniuma sana.
Na kile ambacho naambia wananchi wa Kakamega ni kuwa kama kungoja 2027 itakuwa ngumu. Sisi Barasa tunataka utoe press statement, ujibu haya maswali yote ambayo watu wako walikuwa wanaulizwa, la sivyo wana Kakamega utawaona mlangoni pako. Mr. Speaker, kama una jambo la kuongezea na kukaribisha.
Wanabunge hoye!
Oye.
Wanabunge hoye!
Oye.
Naitwa Mheshimiwa Rata na leo ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha Bunge la Wananchi siku ya leo, Western Edition, tuweze kuzungumzia masuala ya wale wananchi wa chini ambao hawasikiki. Na kwa sababu ya muda na kwa sababu ya weather, niende mbio hadi kwenye mada ya siku ya leo ambayo niko nayo. Niko na mambo machache ambayo ningependa kuongelea siku ya leo. Na jambo la kwanza, ningependa kumpongeza Mheshimiwa Boni Khalwale. Nimekuona katika mtandao ukiwa unatingiza hii county, unatingiza wafanyikazi wa County Government of Kakamega, na unatingiza wale waajiri wa Mheshimiwa Fernandes Barasa ambao wameweka kwa ofisi kunyanyaza mali ya umma ama mali ya Kakamega County. Mheshimiwa Boni Khalwale, nikupe heko. Kwa mara ya kwanza tumepata senator ambaye anaweza kupigania haki ya mwananchi wa kawaida na mwananchi wa chini. Tumenyanyasika na serikali ya Mheshimiwa Oparanya. Sisi bado ndo hawa tunaendelea kunyanyasika na serikali ya Mheshimiwa Fernandes Barasa. Wamechukua mali ya serikali, wameifanya kama mali yao. Nimeona huko ukiwa katika level 4 hospital, ukiuliza maswali wale wafanyikazi wa county ni mambo gani wanafanya kule kama sio kuiba pesa. Ujumbe kwa Mheshimiwa Fernandes Barasa, ambia wafanyikazi wako wa Kakamega County waache wizi wa pesa za umma. Hizi ni pesa za mwananchi wa kawaida. Kwa nini wafanyikazi wako wanaipa pesa pamoja na wewe? Mheshimiwa Governor Fernandes Barasa, acha wizi, acha kutumia wafanyikazi wako kuipa pesa ya serikali ya Kakamega County. Vile Mheshimiwa Boni Khalwale kidogo apige mmoja wako ngumi, tutaungana na Mheshimiwa Boni Khalwale, tutawachapa mangumi kwa hizo ofisi msipotuambia pesa serikali inaenda wapi. Ile hospitali ilianzwa na Mheshimiwa Oparanya mpaka saizi haijaisha. Kwani Oparanya alikuwa anatoa wapi pesa na wewe pesa zako unapeleka wapi Mheshimiwa Barasa? Mheshimiwa Barasa, leta pesa ya county iweze kumaliza ile level 4 hospital, wananchi waweze kuhudumiwa. Ama la sivyo tunaungana na Mheshimiwa Boni Khalwale, Mheshimiwa Barasa, tunakuja kwa ofisi yako tuambie ukweli. Pesa ya Kakamega County unapeleka wapi? Jambo la pili, wale wawakilishi wodi wa Kakamega County. Wawakilishi wodi wa Kakamega County wamepewa pesa, wameahidiwa pesa ama wanapewa pesa na Mheshimiwa Barasa shilingi 5,000 ya kupeleka matanga. Sisi tulichagua waheshimiwa wa kutupea pesa za matanga 5,000 ama wa kutufanyia kazi. Waheshimiwa wajumbe wa Kakamega County, nyinyi ni wa watu wa Uyesa, mmewekwa kwa mfuko na Mheshimiwa Barasa na shilingi 5,000 ya kuleta kwa matanga. Shilingi hizo 5,000 mnaleta kwa matanga, hata nyinyi wenyewe hamleti hizo pesa kwa matanga. Mnatuma vibaraka wenu, wanaleta hizo shilingi 5,000 kwa matanga na hata wengine hawafikishi. Mheshimiwa Governor Barasa, ambia wawakilishi wodi wa Kakamega County wakuje kwa ground waone maslahi na matakwa ya wananchi wa chini katika kule ward zao ambazo walichaguliwa. La sivyo tutaunda mkutano hapa Kakamega mkubwa. Sisi hatuhitaji MCAs ndio tukuimpeach Barasa. Wananchi wa Kakamega tutaungana mkono tukuimpeach, tukutoe kwa ofisi, tuchague kijana wetu mmoja tuweke pale kwa ofisi ya governor atufanyie kazi, atuletee maendeleo. Huyu mwaka mmoja umebaki huu. Mheshimiwa Barasa, kama hutaenda kufanya kazi, kama hutaenda kurekebisha, wewe pamoja na wajumbe wako ambao umeweka kwa mfuko kwa sababu ya shilingi 5,000. Mheshimiwa Barasa, tunaenda kuungana vijana, tutaenda kukutoa kwa ofisi, tuweke kijana ambaye atafanya kazi na aletee wananchi wa Kakamega County maendeleo. Ningependa kuchukua fursa hii pia kumwalika mwenzangu pia ambaye ni president wa Western Edition aongee kidogo. Karibu. Kuongezea tu kwa yale mambo mwenzangu amezungumza, ningependa pia kuzungumza kuhusu mheshimiwa ambaye ni deputy governor, Mheshimiwa Ayub Savula. Mheshimiwa Ayub Savula, ulianza vizuri, ulikuwa na sauti Kakamega, lakini Mheshimiwa Ayub Savula penye unaelekea, unaenda shimoni na unaenda kusaulika kwa muda mfupi unaokuja. Manake Barasa akianguka kura next year ambayo ni 2027, wewe utasaulika na Barasa na hakuna kitu wewe utafaidika, na hakuna kitu wewe umetuletea kama wana Kakamega. Mheshimiwa Ayub Savula. Ayub Savula, ulianza vizuri, tulikuwa na tunakusaidia, tulikuwa tunakuback up, lakini Mheshimiwa Ayub Savula umewekwa ndani na Mheshimiwa Barasa, pia wewe umepotea. Umekuwa mtu wa yes, yes sir. Mheshimiwa Ayub Savula umekuwa mtu wa yes sir. Na mimi Mheshimiwa Ayub Savula nimekujua muda mrefu. Wewe hujakuwa mtu wa kuregarega, mtoto wa pasta. Mheshimiwa mtoto wa pasta, tunakuomba kama Barasa ameshindwa kufanya kazi, Mheshimiwa Ayub Savula, mimi kama mwana DAP ninasema ya kwamba Deputy Governor wa Kakamega County Ayub Savula achukue kiti ya ugavana Kakamega County, aanze saa hii aendeleze mpaka 2027, tumpe kura 2027 akuwe governor wa Kakamega County. Yeye ni deputy governor, ni mtu mzuri, lakini yeye kwa sababu ya Kanda Bongoman amewekwa kwa mfuko na Kanda Bongoman. Yeye hataki, manake Mheshimiwa Barasa anajua Savula akitoa sauti itafunika maneno yake yote, ndio maana amemweka kwa mfuko. Saa hizi pia Savula akienda mahali anasifu Barasa na hakuna kitu Barasa anatusaidia. Mheshimiwa Savula, amuka kwa usingizi, simama governor Kakamega County, wana Kakamega tutakupigia kura. Mheshimiwa Savula, na kuomba kuja uokoe watu wa Kakamega. Wakati wewe uliokoa watu wa Lugari tulikusikia. Wakati ulikuja kusimama kura Kakamega County tukakusikia na tukakujua na tukakuunga mkono. Wachana na mambo ya Barasa, kuja simama governor Kakamega County. Mheshimiwa Savula, tutakuunga mkono ukuwe governor 2027. Kitu ingine, kule Mumias East constituency, nianze kwanza na Mumias West. Ningependa kuomba vijana wa Mumias West, ni kwa Mbuyu, vijana wa Mumias West, tafadhali msimame kidete, mujitoe, msimame kura kule Mumias West, mtoe huyu mzee anaitwa Mbuyu huyu, muweke kijana kule awaletee maendeleo. Nimezunguka kule juzi Mumias West kule, nyinyi mnapigia Mheshimiwa Mbuyu Naika makofi kila mahali makofi, na hakuna kitu Naika anafanya kule Mumias West. Tunataka vijana wa Mumias West wajitokeze, tusimamishe kijana Mumias West achukue nafasi ya Mheshimiwa Naika kule Mumias West kama mbunge. Na tuko hapa na kijana anaweza hiyo kazi kule Mumias West. Mbona wazee wa Mumias West kule wanatupiga nini? Vile tulivyofanya Mumias East, hivyo ndio tunataka tufanye Mumias West. Tupate mbunge kijana kule Mumias West. Na sisi Mumias East tuko na mbunge kijana. Mbunge wetu kijana Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya, tunakupenda. Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya, umepaka kwa mashule rangi, mabati, tunajua.
Najenga choo.
Umechenga choo, tunajua. Lakini Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya, pia sisi Mumias East tunataka magorofa. Lurambi kuna magorofa. Wapi kuna magorofa? Mbona Mumias East hakuna magorofa ya shule? Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya, we want magorofa in Mumias East constituency. Kama governor wengine, kama MP wengine vile wanavyofanya. Pesa za mbunge wa Mheshimiwa Bishop Hamala ambaye ni mheshimiwa wa Lurambi constituency amejenga kila shule katika Lurambi constituency ni gorofa. Kwa nini Mumias East constituency hakuna gorofa hata ya choo? Mheshimiwa PK Salasya, hizo milioni 100 mnapewa na kuomba tafadhali jenga shule moja kule Mumias East ya gorofa, tutakukumbukia hapo. Ningependa pia kuchukua fursa hii kukaribisha Kuna mgeni ameingia, kama ana jambo maybe la kunena aweze kuongea. Karibu mgeni.
Asante. Sijui page ndio maneno ya nini mlikuwa mnaongelea ya shule.
Ano nali likhuwa ne wanza sa.
Sema tu yoyote.
Asante. Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kuanza na kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Felix Wahu, nikiwa kati ya wale waniaji wa kiti cha MCA katika ward ya Kholera. Na mimi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza maneno mawili matatu. Jambo la kwanza, ningependa kuchukua fursa hii kukashifu kitendo ambacho kilitendeka wiki iliyopita katika shule ya upili ya Namlungu Muslim. Jambo la kuhuzunisha sana. Mwalimu mkuu ambaye ni Mwalimu Kisaka, ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya Namlungu, kufurusha baadhi ya wanafunzi ambao ni watahiniwa wa mwaka ambao wanafaa kalie mtihani mwaka huu wa 2025. Ningependa kuchukua fursa hii kukashifu kitendo hicho na kumwomba mwalimu hii tabia ambayo nimepokea simu kutoka kwa wazazi tofauti ya kuwa anafurusha wanafunzi ya kuwa lazima walete shilingi 7,500 ndiposa wakaweze kukalia mtihani wa kitaifa. Hilo ni jambo ambalo viongozi ambao waliteuliwa inafaa wakuwe wanalizungumzia na kukashifu kitendo hicho. Na hii ripoti ningependa kuchukua fursa hii kutuma katika afisa mkuu wa idara ya elimu katika jimbo letu la Matungu, akaweze kutuma na kumuonya mwalimu huyu akaweze kuacha kutishia wanafunzi na watahiniwa ili wakaweze kuwa na wakati mwafaka wa kudurusu na kupitia vitabu zao. So that when the results comes out, the candidates of Namulungu Muslims may have to celebrate their results. Lakini maneno ya kufurusha na kutishia wanafunzi ya kuwa they must ensure that they bring 7,500 shillings for them to sit for the KCSE exam, it must stop, stop and stop. I think ni hilo tu. Na jambo ambalo najua ni ya kuwa viongozi husika, tukianza na mbunge na mwakilishi wadi wa Kholera, your work is to represent the people of Kholera Ward. Can you ensure that you communicate with the respective principal, who is Mr. Kisaka, and he stops the behavior of chasing the student with immediate effect. Asanteni, asanteni sana wanabunge.
Asante. Bwana Spika, mimi nataka kuaddress Rais Ruto. William Samoei Ruto. Wakenya waliadaptiwa, walishikwa mateka kule Uganda. Na wewe haujaongelea hilo jambo. Activists wamejaribu ku raise maneno, wanabunge wa Nairobi wamejaribu kuongelea maneno, lakini wewe haushughuliki kabisa. Je, tunauliza sisi kama Wakenya, kwani hatuna haki? Juzi Boniface Mwangi alishikwa Tanzania akafanyiwa maneno ya ajabu. Haukusema lolote. Sasa hivi kuna Wakenya wawili wamekuwa abducted na Museveni kule Uganda. Umenyamaza tu. Na ukiwa kwa UN unaangalia mambo ya security, kwa Africa security, Africa National, I don't know what. Mbona ukifika kule unaongea kizungu kubwa kubwa, na ukifika hapa Wakenya wananyanyaswa na wewe umenyamaza? Inakuwaje watoto wa baba wanaumia na baba mwenyewe anazunguka kule na kule, hata hana habari kuwa mtoto wake fulani amepotea? Wewe ni baba wa aina gani? William Ruto, tunasema you have to respond on this issue. Abductions za Kenyans by East African Community, this one is wrong. Hii ni kuundermine the East African Community. We cannot have Kenyans being abducted by Tanzania, being abducted by Uganda, being abducted by Rwanda, and yet Kenya is the headquarters ya East African Community. Kwani wanatuona namna gani? Mheshimiwa Ruto, lazima uangalie hilo jambo. Na Museveni nimeona akitutumia vibaya. Anatumia like a bad example. Anaambia walimu wake ati kama mnataka kulipa mishahara mahali penye budget yote inaenda kwa kulipa salaries, waende Kenya. Kwani hata Museveni pia anajua kuwa Kenyan budget yote inaenda kwa kulipa salaries? Hakuna maendeleo ambayo tunafanya. Nakopa pesa na kulipa salaries, nakopa pesa na kulipa salaries. Hiyo ni kitu mbaya, ni picha mbaya, na sisi all the way all through East African Community imekuwa ikitu respect. Hatutaki kukua tuna mpaka wale majirani ambao wako chini yetu wanatutumia kwa mfano mbaya. Watu hawa, watu wa Uganda hawa ni watu ambao bado wako nyuma. Hata juzi niliona kuna president wao mmoja na jamaa anataka president anasema he's going to ban Kiswahili. Anataka akichaguliwa president anaenda kuban Kiswahili, anataka kuintroduce French.
Sisi huku tunajua Kiswahili ni lingua franca. Kiswahili inazungumzwa mpaka South Africa. The most spoken language in Africa is Swahili. Swahili tunataka ikuwe the African language. Alafu mtu kule anasema ati yeye anataka kubani Kiswahili alete French. Yaani hao bado wako kwa ile hali ya ukoloni, bado wanaongozwa na wakoloni. Na hao ndio watu ambao wana abduct watu wetu, na President Ruto umenyamaza. Na nikirudi hapa hivi Kakamega, mimi nataka niambie hawa watu wa Kakamega County Assembly ukiongozwa na Speaker wa Math, mjue kitu moja. Kwa Kiluhya wanasema kuwa ile suruali ambayo imeraruka huwa inatolewa pamoja na longi. Kwa hivyo nyinyi kaeni hapo mkifunika Barasa ambaye ni suruali ambayo imeraruka Kakamega County, wakati tunatoa hiyo suruali tutatoa pamoja na longi ambayo ni nyinyi. Hatutakubali watu wa Kakamega rasilimali zao zinatumika vibaya na nyinyi ndio mko pale, mnafaa mkuwe mnatuchunga. Badala ya kutuchunga mnachunga mnyanyasaji. 2027 MCAs wote Kakamega County msipochunga mtaenda nyumbani na huyo Barasa.
Nyumbani. Half term.
Hamtafikisha hata hiyo 2027. Mkiendelea hivi hamtafikisha hata hiyo 2027. Wenzenu wana impeach governors. Angalieni watu wa huko wamekuwa ni wasijini wa Nandi ama ni wa wapi. Hata hawajui Kizungu, MCAs hawajui Kizungu, lakini wana impeach governor wao. Na nyinyi hapa hivi mmesoma, kila mtu hapa anasoma, lakini hamwezi mkaimpeach Barasa. Eh? We want to see an impeachment motion against this short guy. If you are not going to do it, then we shall wait for you at the 2027. Tuone kama mtarudi kwa hiyo kiti tena. Mr. Speaker, kama kuna jambo lingine labda unaweza ukaongezea.
La mwisho, huyu mwalimu wa Namulungu. Namulungu ni Namulungu Muslim, mwalimu Kisaka, sikubembelezi na kutumia onyo, wacha kutumia pesa ya wazazi vibaya.
Na Mlungu Muslim Wycliffe Kisaka,
Tumekupea muda wa masaa 24. Yule mwanafunzi umeitisha shilingi 7,500, Joseph, anaitwa Joseph Okumu.
Joseph Okumu
Yule mwanafunzi akwe darasani anasoma, la sivyo head teacher wa Namulungu, principal, tunakukujia, tutaita press, we will pay for press and we will be there on Mulungu school, na tutakuuliza maswali, kwa nini wewe unaitisha shilingi 7,500?
principal.
Ati unasema mwanafunzi amepita miaka. Kwani hapa hakuna kumbaru? Kumbaru iko hapa hata Kakamega. Watu wanasoma wameolewa, wanasoma watu wameoa. Kumbaru iko hapa, watu wanasoma hata 40 years. Wanafanya mtihani wa NEC. Hata class 8 wanafanya mtihani wa NEC. Wewe umetoa wapi sheria ya kusema ya kwamba mwanafunzi amepita miaka ya kufanya mtihani wa KCSE? Mwalimu wa Namulungu, yule mwanafunzi Joseph asiporudi darasani, mimi nakutumia onyo kama wana Western Edition, Bunge la Mwananchi, tutaungana, tutaita media na tutakuja kwa hiyo shule utuambie kwa nini wewe unaitisha shilingi 7,500 kwa watahiniwa wa mwaka 2025. Mwalimu wa Namulungu, nadhani unanisikia.
Kijana Joseph Okumu arudi darasani.
Mwalimu Joseph Okumu.
Kijana Joseph Okumu, mwanafunzi ndo Joseph Okumu,
Kijana, mwanafunzi anaitwa Joseph. Mwanafunzi Joseph Okumu akuwe darasani, nimekupa 24 hours mwalimu wa Namulungu. Huwa iwe kuitisha pesa, kwani sisi tulisoma wapi? Hizo tu kufanya mitihani mwalimu wa Namulungu. Anaitwa nani?
Wycliffe Kisaka.
Kisaka. Kisaka, unaona sisi hatukufanya mtihani. Tunakuambia Kisaka, yule mwanafunzi umemtuma pesa 7,500, tuambie ni ya nini na tutakupeleka. Usicheze na sisi mwalimu Kisaka wewe.
Hadi mtahiniwa anataka kujitia kitanzi kwa sababu
Watu wanafunzi wanataka kujitia kitanzi kwa sababu yako wewe unazuia wanafunzi kufanya mtihani. Ati Kisaka, Kisaka wewe ni teacher wangapi tumeona? Hala, karibu.
Asante Bwana Speaker. Mimi nataka kuuliza MP wa Matungu, Mheshimiwa Oscar Nabulindo. Na nataka kuuliza huyu jamaa MCA ambaye anazunguka anataka kuwa anajiita Osanga.
MCA.
Mna habari kuwa shule ya Namulungu Muslim inaitisha watoto wa shule 7500 kiwafukuza walete hiyo pesa ndio wafanye mtihani? Nyinyi mnazunguka kule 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 huku na huku mnataka viti. Mnajua kuwa wanafunzi wa Namulungu wanafukuzwa na principal Bwana Wycliffe Kisaka ili waende walete shilingi 7,500 ndio wasajiliwe kufanya mtihani? Mheshimiwa Nabulindo, angalia watu wako. Mheshimiwa yeyote ambaye anataka kiti cha Matungu, angalieni maslahi ya vijana wa kwenu. Hamtazunguka huku na huku na kule, ile hali watoto wa nyumbani, wanafunzi wa nyumbani wanalia, wanataka kujitia vitanzi kwa sababu principal amekataa, hawezi wakafanya mtihani.
Wanafunzi wanahangaika.
We know that education is the equalizer. Hawa watoto wasipofanya mtihani leo, kesho watakuwa majambazi. Na ukipita pale, ukienda kwako, hawa watoto watakufungia Mheshimiwa Osanga, hautaenda ufike kwako. Kwa hivyo Mheshimiwa Osanga, kama Nabulindo, Oscar Nabulindo hawezi akaangalia maslahi ya wanafunzi kule na kule Matungu, kitu ambacho kinaendelea pale na Mlungu Muslim. Wewe kama the incoming MP ama the aspiring MP, you should step in and help that kid, help that student pamoja na wenzake ambao wanasumbuliwa na mwalimu wa shule. Bwana Spika, nitakaribisha mwanabunge mmoja hapa, ako na mizigo, naye pia aseme neno.
Bunge la Wananchi oye!
Oi.
Bunge la Wananchi oye!
Oi.
Kwa majina mimi naitwa Elvis Muhanji Mulama. Kitu ya kwanza naenda kwa rais. Rais, ulisema serikali yako ni ya mahasla, tunakuheshimu. Siku ya Jumanne nasikia unakuja pale Masinde Muliro. Tafadhali Mheshimiwa Rais, angalia hii sura, mimi ni hustler. Tukifika pale kwa gate, hapana ambia maaskari wako watu wanatufukuza kama sisi ni watu wezi. Mheshimiwa Rais, tafadhali nakuomba ambia askari wako tarehe yenye unakuja hapa Masinde Muliro wawache mahokas. Ulisema wewe unatetea mama mboga. Sasa mama mboga kama sisi mahasla tuko tunauza hizi vitu. Tunasikia unapatiana pesa ya Hustler Fund. Unapatiana pesa ya nini? Ukifika hapo Mheshimiwa Rais, hakuna sisi tunaona, tunang'ang'ana tu kisisi Mheshimiwa Rais. Kitu ya pili, naendea kwa Mheshimiwa Musundi. Musundi, wewe wakati ulikuwa unataka UMC hapa Kakamega, ulikuwa mtu mzuri sana, ulikuwa unanyenyekea, ulikuwa na sympathy. Ukienda pale scheme hapo scheme kwa booster, barabara imeharibika hata tunashangaa. Ah, mheshimiwa wewe Musundi, wewe kusema kweli Musundi, unataka tukusaidie aje? Ya tatu kwa baraza. Mheshimiwa Baraza Governor, wewe ni governor wangu na kutambua na kuheshimu. Tafadhali, tafadhali Mheshimiwa Baraza, tunakuomba utuite sisi mahoka, ukae na sisi chini, utuambie hapa Muliro Garden unataka tufanye kazi kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi. Hakuna haja tumeweka vitu zetu kwa mvua, hizi vitu tukiona kanjo tunakimbia. Sasa kwa bahati mbaya mheshimiwa, tukikuwa kama tunakimbia na tuanguke mguu ivunjike, tutasema tulikuwa tunakimbia nini? Mheshimiwa Musundi, tusaidie hapo mahali. Wewe unapitanga hapa kila siku. Wakati ulikuwa unapita ukitaka kura ulisema nitakuwa nawasaidia. Sisi ndio hawa tunahangaika. Mheshimiwa Khalwale, unasema unataka ugavana. Mheshimiwa Khalwale, wewe unapita Kakamega hapa unaangalianga mahasla, unapita kwa gari umefunga kioo juu, umefunga kioo juu. Alafu unataka kura zetu. Mheshimiwa Khalwale, nakuomba wacha kuenda kwa vitu za kupiganisha ng'ombe. Tembea kuja ground. Kuja ground ulize watu tunataka aje. Ya ine, Mheshimiwa Cleo Malala, my deputy party leader. Ground iko sawa, sisi tunang'ang'ana venye tunaweza kwa uwezo wetu. Asante.
Uko poa?
Haya, sasa Mr. Speaker, nitaomba tufunge bunge, lakini kabla sijafunga mimi nataka niulize Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ulileta Hustler Fund, haikusaidia wananchi. Mulileta Women Fund, Enterprise Fund, haikusaidia wananchi. Mulileta Youth Fund, haikusaidia wananchi. Mulileta sijui which other fund, hazijaisaidia wananchi. Sasa hivi mumeleta Nyota Fund. Hii sasa inataka kusaidia wananchi wa gani? Mnakaa chini, mnafikiria, mnaleta vitu ambazo mnatumia kunyanyasa nao wananchi mkikula pesa ya umma. Kama Hustler Fund, Youth Fund, Women Fund, hizo fund zingine hazikutusaidia. Hata sijui mpaka kuna Lap Fund ama sijui ndio gani. Nyosa Nyota Fund, wewe unataka, wewe umekuwa Pastor Ezekiel.
Nyota Fund.
Eh?
Hatutaki Nyota Fund.
Hatutaki Nyota Fund. Kama ni nyota, watu ambao wanataka nyota wataenda huko kwa Pastor Ezekiel huko Kilifi.
Hatutaki Nyota Fund. Zekeli huko.
Wewe ni nyota gani unataka kupatia?
Mavueni, waenda Mavueni, wapate nyota huko.
Huko Mavueni huko. Pate nyota huko. Hakuna nyota ambayo William Ruto unaletea Wakenya.
Hatutaki nyota.
Asanteni sana. Mungu awabariki.
Roho mnonya Nyasaye abalinde.